Mzee. Ngapi?
Brother, wewe vipi bro?
Shingapi?
Shingapi kivipi na kati huu nyama mdoli wangu bro? Wewe umechanganyikiwa.
Doli wako?
Sasa doli langu wewe.
Aya, ni unyama ndo unatembea nao.
Fu bro, wewe mbona kama sio Mnyamwezi?
Acha uchizi, unyamwezi uenda azimu. Wewe mtu mzima na kizako timamu unashindwa kumpa mtu mimba, utembee na mtoto unatembea na midoli hiyo. Wewe una akili sasa wewe? Wewe unyama gani alikwambia mtu unyama?
Aili
Unyama uchizi huo.
hii 2024 bro, yani unyama.
Hebu acha mambo ya kipumbavu, mtoto wa kiume baba kabisa unaonekana jaya tu unaenda kutembea na godoro kama mwenda azimu rafiki yangu. Hilo doli la nini sasa hivi?
Sasa si unyama, si unajua
Unyama wa nini wewe mtoto wa kiume kaza, unyama wa nini? Unaona kaa wapi?
Kinondoni bro.
Ndo maana. Sikiliza, msituharibie jamii bwana. Msituharibie jamii. Msituharibie jamii. Alafu mbona Kinondoni kuna si ndo 26 ipo kule?
Eh.
BOB iko kule. Sasa mbona kumbe kuna wajinga wengi wewe mwenda azimu, acha mambo ya kipumbavu.
Brother.
Usiniambie blaza, acha mambo ya kipumbavu.
Brother, hebu achana mimi.
Acha mambo ya kipumbavu nitakupiga kichwa. Wewe mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kiume acha mambo ya kijinga.
Bro, wewe umri wako ushaenda, mimi Mnyamwezi. Mimi Mnyamwezi bro.
Mnyamwezi gani? Mnyamwezi gani kwa mjinga?
Mimi Mnyamwezi.
Mnyamwezi gani kwa mjinga? Watu wa Tanga ushaona.
Mimi Mnyamwezi bro.
Wewe ngoja kwamba watu wa Tabora ushakuona unakuwa mwenda azimu kama wewe.
Sasa uko mna Wanyamwezi, mimi mtoto wa Kinondoni Mnyamwezi.
Wewe watu wa Tabora hawezi wakatembea na wendawazimu kama huo mpumbavu wewe. Wewe unakaa kabisa unasema eti mimi Mnyamwezi wa mtu gani wa Tabora anatembea na midoli? Wewe mbona mtu gani wa Tabora anatembea na midoli?
Basi poa bro.
Msituharibie maeneo yetu, toka hapa.
I got you.
Baba jitu zima lina mwili mzuri unaenda kutembea na midoli kaa chizi. Alafu 26 si ndio iko huko? Je, mbona mnataka mwape 32 na 45 sifa?